Dotto Magari amejikuta kwenye matatizo na mamlaka baada ya kufanya tangazo la biashara ya massage, hii kazi ya massage. Unafahamu hapa sasa hivi kuna kampeni imeanzishwa especially hapa Dar es Salaam ya kufungia massage zote ambazo zimekuwa zikifanya biashara ovu ya ngono, au sio? Sasa kuna moja ya tangazo la Dotto Magari lilikuwa linatembea pia TikTok, likimuonyesha akiwa na promote sehemu ya massage nafikiri. Sasa inaonekana pengine kwenye lile tangazo limekuwa na shida ambayo imemfanya Dotto Magari aitwe na mamlaka na aombe radhi ama aombe msamaha.
Yaliyojitokeza kwenye mitandao ya kijamii, na nimekiri ni kinyume cha maadili kwa jamii na kwa Watanzania wote, haswa kwa watoto wanaoangalia mitandao, na kitorudia tena kitu hicho, na sie kwangu mimi, kwa masaje zote za wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo kitu hicho hakitajirudia tena. Ndio maana nimesimama hapa kukiri katika manispaa ya Kinondoni nikiwa mbele sheria mkuu wa wilaya ya Kinondoni nikiwa pembeni. Kwa hiyo nakiri mimi Dotto Magari sitorudia tena, na kitendo hicho hakitajirudia tena. Ni kwa jamii, ni utovu wa nidhamu au kwa maadili ya Watanzania, hatuko hivyo. Kwa hiyo nimesimama hapa mbele yenu na hapa, na naomba msamaha kwa Watanzania wote, kwa waheshimiwa wote, sitorudia tena kitu hicho.
So hiyo ni video ya Dotto Magari aki apologize ama akiomba msamaha, na Baba Levo pia ameishare kwenye page yake ya Instagram. Hawa jamaa wamekuwa mahasimu sasa hivi. Ni jana tu nimekuwekea story hapa Baba Levo akimchana Dotto kwamba wewe ulikuwa teja sijui na nini, usinizungumzie vitu kama hivyo. So Baba Levo ameweka video hiyo ya Dotto Magari akiwa anaomba msamaha, alafu ameandika vijana na wafundisheni kazi, alafu mnapitiliza miiko ya kazi. Mbona ulianza vizuri sana, siku hizi unatoka kwenye mstari, mara umseme vibaya Lukuga, mara umponde Zuchu. Matokeo yake ndio haya sasa, unajiingiza maji marefu. Wachana na hayo mambo bwana, fanya kazi zako, au sio? So watu wengine wengi pia nao wamekuja hapa kuandika vitu. Nimeona MC Garabia ameandika influence bana, kama anasali leo. Baba Levo kacheka. Aba Process amecheka, alafu akaandika Baba Levo umeamua kuyakanyaga, mimi sikutetei. Baba Levo akamwambia ni vijana wangu hawa. So ni baadhi ya watu ambao wanapita pia baada ya Baba Levo kuweka hiyo video ya Dotto Magari akiwa anaomba msamaha. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.